Padre Thomas Oleghe, padri mzee zaidi nchini Nigeria, ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 104. Padre Oleghe aliaga dunia mapema mnamo Novemba 24. Katika taarifa iliyotolewa na Askofu Gabriel Giacomo, Askofu Giacomo alisema, kwa shukrani kwa Mungu kwa maisha mazuri hapa duniani, na wajulisha juu ya kifo cha Padre Thomas Oleghe ambaye ndiye kasisi mzee zaidi wa Kikatoliki nchini Nigeria hadi kufikia leo. Na katika taarifa yake, alikuwa gavana wa jimbo la Edo Godwin Obaseki alimsifu Padre Oleghe kama mishonari mkuu wa imani ya Kikatoliki. Amesema, nimehuzunishwa sana na taarifa za kufariki kwa kasisi mkongwe zaidi wa Kikatoliki nchini Nigeria, Padre Thomas Oleghe. Alikuwa padri alijitolea na mwenye huruma ambaye alifanya kazi kwa ajili ya ukuaji wa imani ya Kikristo na maendeleo ya jumuiya yake. Alibaki kuwa msukumo kwa wengi na mwanamitindo ambaye vijana wengi walimtazama. Ninasherehekea huduma yake yenye matokeo kwa Mungu na wanadamu, nikifanya kazi na kupongeza kazi yake katika shamba la mizabibu la Bwana katika jimbo la Edo, ambako alihudumu kwa miaka mingi akihimiza amani na maendeleo. Akifarijiana na Askofu Dunia na jumuiya nzima wa Katoliki wa Nigeria, Obaseki aliomba kwamba Mungu ampe ujasiri wote wa kubeba hasara hiyo isiyoweza kurekebishwa. Wakati huo huo, seneta aliyewakilisha Edo Kaskazini Bwana Adams Oshiomhole alieleza masikitiko yake kufuatia kifo cha kasisi huyo. Katika taarifa yake, Oshiomhole alimtaja Padre Oleghe kuwa mwenye unyenyekevu wa kipadri na mtetezi thabiti wa maadili ya Kikristo. Alisema maisha ya padri wa Kikatoliki yalikuwa ushuhuda wenye kung'aa na wema wa imani, unyenyekevu na ujitoaji. Ameongeza akisema, nachukua nafasi hii kuwasilisha kwa bwana wenu wa kleri wa jimbo la Auchi na kwa familia ya marehemu kaka yetu na Padre Thomas Oleghe hisia za dhati za Baba Mtakatifu Francisco pamoja na rambirambi zangu. Padre Thomas Oleghe alizaliwa Februari mwaka wa 1920. Alipewa daraja takatifu ya upadre Disemba mwaka wa 1957. Alihudumu katika parokia mbalimbali za jimbo la Auchi ikiwemo parokia Mtakatifu Yohane Mtume ya Igara ambayo alianzisha mageuzi yaliyoweka misingi ya hadhi ya utukufu wa kanisa la leo.
Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujaungana nasi, usisahau kusubscribe, like na kushare katika channel yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.